Jini mahaba. Wewe umemwoa? Eh? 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 Ni mke wako huyo? Ni mke wako? Ni mke wako? Eh? Umemwoa wapi? Kwenye ndoto? Eh? Eh? Wewe. Sasa mimi hivyo viuchafu vyako hivyo kwenye mikono ndo utafanya nini sasa? Anafuliwa nguo na nani? Anafua mwenyewe. Yaani peleka mic pale. Peleka mic pale. Peleka mic pale.
Kubwa sana huyu mtoto vibaya.
Ehe, niambie ana shida gani?
Yaani anavuliwa, anakwambia anavuliwa nguo.
Anavuliwa mpaka nguo.
Usiku, yani anashangaa tena alivaa suruali, anapenda kuwa anavaa suruali kabisa. Lakini ati anakuta suruali inavuliwa hivi. Anashtuka anakimbia, suruali iko nusu hivi.
Huwa anavaaga suruali. Sawa, au anavaaga nguo.
Anavaa nguo.
Analala vizuri.
Analala vizuri kabisa.
Na nguo zake.
Na nguo zake.
Lakini akiamka anajikuta yuko mtupu.
Anaota kama ana mtu amelala naye. Akishtuka tayari nguo akavuliwa.
Prophet alivyokuwa anaomba ameona jini nini? Mahaba. Ameona ndoa ya kipepo. Kwa hiyo anaota kama analala na mtu.
Anaota kama analala na mtu.
Na akiamka anakuta amevuliwa nguo.
Akiamka anakimbia. Siku tulikuwa tumekaa naye. Akafagia anafika anakuta mtu mrefu. Akamwambia wewe ole wako uende popote.
Huyo mtu mrefu akamwambia.
Mtu mrefu yani hamjui yani anapoanzia anapoishia.
Akamwambia ole wako uende.
Ole wako uende sehemu yote. Yani ana shida kubwa sana. Hata kama yuko peke yake akuta kazimia.
Ndogo sana kwa Yesu. Amen. Ndogo. Sasa hivi si viuchafu hivi. Viuchafu tu hivi. Eh? Unajishembendua eh? Umeona anavyojishengendua? Umeona hiyo alama?
Inamsumbua sana.
Umeona hiyo alama? Alama ya kuzimu, alama za kuzimu hizo. Umeona hizo alama za kuzimu eh?